Simba imeibuka na ushindi mnono katika mchezo wa leo wa kujipima nguvu na uzinyo. Kwa Simba hii, kwa ulichokitazama leo, kwa matokeo mabao 6-2 ambayo mnyama Simba ameyapata leo, una kipi cha kuzungumza kwa Simba hii mpya?
La kwanza tunaanza na ubaya ubwela. Kama kawaida slogan yetu tunaendeleza kama kawaida. Nilisema timu inayokuja sasa hivi ni timu hatari. Tuna vijana, tuna watu wa kasi. Kama mlivyoona kwa wapenzi ambao wako Simba App ndio wamepata udambudambu huo. Na pia tunawashawishi sana wana Simba tujiungeni Simba App kipindi cha pre-season tupate mazuri ya Simba Sports Club. Simba ni timu nzuri. Simba ya sasa hivi ni Simba tishio, ubaya ubwela, nikimaanisha kwamba tumeshinda goli 6-2. Na goli 6-2 hizo striker wetu Steven Mukwala ameingia kambani mara tatu. Ukiangalia Deborah Fernandez, wakina Ukajefa hao na Joshua Mutale nao pia wametuwakilisha. Kwa hiyo ukiangalia katika ile safu ambayo nilioitegemea itanipa mambo mazuri ni wale watu wa kigeni wote wameingia kambani. Kwa hiyo ni jambo zuri, ni jambo la kufurahisha, na nilisema hawa viungo tuliokuwa nao, hawa wachezaji ambao tuliwanunua ni wachezaji hatari na ni wachezaji wenye uchu na wanataka kutengeneza status yao hapa Simba Sports Club. Kwa hiyo tu niwaambieni wapinzani wetu, ubaya ubwela.
Kwa ushindi ambao mnyama ameupata leo, hizi ni salamu ya kwamba Simba ndio imeanza kwa msimu ujao kwa wapinzani wenu wote ambao mnaenda kukutana katika mashindano ya msimu mpya mwaka 2024 2025.
Yaani hapo bado hiyo ni introduction tu au abstract. Ukiangalia katika ile utunzi wa kitabu hiyo ni abstract, bado introduction yenyewe, na tuendelee na story. Kwa hiyo nikimaanisha kwamba hiyo ni rasharasha za kwanza, kwa sababu tuna mechi kama tano za kirafiki na hiyo tumeanza mechi moja tushamtafuna mtu goli 6, tunasubiri mechi nyingine tutembeze 7 3. Nimewambia yani tumewakosa watu, yani hiyo tumecheza vibaya goli 3, lakini watu wameamka na performance yao 6 kwenda mbele. Kwa hiyo kwangu mimi Simba Sports Club, Fadlu David, kocha wa mataji ameanza kuonyesha ile mifumo. Na nakumbuka, kama mnakumbuka watazamaji, niliwaambia kwamba tumesajili experienced people, experienced players, nikimaanisha kwamba sio wachezaji wa kwenda kuwafundisha danadana, sio wachezaji wa kuwapeleka kwenye vitifu vya Coco Beach kuanza kuwakimbiza. Wale wachezaji ni wa kuwatengenezea mifumo, maana wachezaji wamekuja na ufiti wao, wachezaji mentality yao ni nzuri, wachezaji ambao wametoka timu za taifa. Maana yake ni mwalimu tu kurekebisha, kuweka mifumo yako, kuangalia ikoje. Na leo amedhihirisha Fadlu David kwa wachezaji wake wametekeleza yale maagizo. That's why wakapigwa mtu 6. Na bado sasa hivi nazidi pia kumkumbusha kocha katika ukuta wetu wa Yeriko, hatutaki tena kuruhusu ama goli mawili, naona kama inatuharibia gazeti. Sisi tunataka mtu akichukua 6 6 bila. Kwa hiyo ajirekebishe kwenye safu ya nini ya huku mabeki huku katika ukuta wa Yeriko, tunataka kuweka Berlin Conference ule ukuta wake ili watu wasipite, wasiweze kufanyaje. Tukimpiga mtu 6 tunajua huku nyuma tuna clean sheet nzuri. Kwa hiyo
Umezungumzia hapo kwamba kuweka mazoezi Coco Beach. Unasema watani zenu kwamba kwenda Coco Beach haikuwa jambo sahihi kwao.
Mimi sijamsema mtu tu, nimesema tu sisi.
Mbona kama dongo hilo umetupia Young Africans?
Mimi nimesema tu kwamba timu yetu haiwezi kwenda Coco Beach kwenda kuangaza mazoezi ya kutafuta vigimbi. Sisi tunapanga mazoezi ya nini? Ya kuja kufanya mifumo, kwa sababu yule Fadlu David amekuja na mifumo. Alafu ukiangalia yule kocha wetu kwenye hizi timu za nyuma mwiko, sio Coastal Union, yule first 11 anaanza. Yaani yule kocha jinsi alivyo. Ukienda pale nyuma mwiko anaanza namba 9 yule 9 hao kama mchezaji anaanza namba 9 pale, yule nani yule dogo yule wa kutoka wapi kule Prince Dube anakaa nje.
Akienda kama nani? Kama mchezaji.
Akienda Coastal Union ndo anacheza kila siku, akienda Singida si Black Star kila siku atacheza. Yaani yule kocha ni hatari. Wewe uone anapopiga pasi. Kwa hiyo sasa kama tuna kocha ambaye anajua kucheza, siku tu akitibuka anaweza kaomba jezi pale akaingia ndani, kwa sababu yule pia naye ni mchezaji. Kwa hiyo tusishangae siku tunamwona Fadlu kachukua jezi, tunacheza na kina Yefo kina nani, akatumbukia pale akaweka mambo yake vitu vya kawaida. Kwa hiyo
Kwa hiyo unataka kusema kwamba kocha wa Simba Fadlu Davids mpira umo. Eji sio go.
leo striker wetu Steven nini nani Mukwala amepiga hat-trick. Maana yake yule kocha amemfundisha bana, na yule kocha aiba yake ni striker. Amemfundisha bana, hebu njoo kijana wangu nikufundishe nyavu inatikiswaje. Mukwala ametia hizo, na sio kama tumecheza na timu labda wapishi au timu ya kujikusanya tu labda wale wala alu au wanywa kahawa wa Egypt. Ile timu iko ligi kuu. Umeelewa? Tukaomba friend mechi yake. Umeona? Ni timu ya Ismailia.
Kwa hiyo tumeingia tumetumbukia tukampiga mtu 6. Sasa kama tunaweza kuifunga timu ya ligi kuu Egypt, sehemu saizi timu ndogo ndogo. Tuambie tu tarehe 3 burudani inakuja, tarehe 8 tunaanza kutoa mahari. Siku tukianza ligi kuu tunaanza kumkafini yule mwari wetu.
Kwa hiyo huu ndio ubaya ubwela.
Ubaya ubwela, yani tumeanza, hatutaki na nasisitiza hili jambo. Nasisitiza hili jambo. Wachezaji wetu tukimwona mchezaji yote abadilishana jezi na wachezaji timu pinzani, hatutaki mambo hayo.
Kwa nini?
Mtabadilishana jezi mwisho wa msimu, mtatuharibia wachezaji wetu. Wachezaji wetu mkianza kubadilisha jezi ndio watazichukua watazipeleka kwenye vibuyu, watatuharibia wachezaji. Sasa hivi tukimaliza nini, watu wanapiana mikono, watu wanatembea. Yaani hapo kuna urafiki, ubaya ubwela.
Inamaanisha kwamba mna mashaka. Sasa huo si woga huo, Rozi?
Tulichukua jezi ya mchezaji wao mmoja ambao walimtupia majini, sasa hivi yuko Egypt. Walianza kuongea sana kwamba sisi tumejaribu ile yule mchezaji wao. Kwa hiyo sasa hivi ni ubaya ubwela. Hatutaki mambo ya kubadilishiana jezi. Tukimaliza wachezaji wetu wapeni counseling hii mapema, viongozi wa Simba. Wachezaji wakishamaliza watu wakishapeana mikono, hakuna kupeana jezi. Tutapeana jezi msimu ukiisha huko. Lakini hapo tumemaliza nini mechi, watu kila mmoja anarudi jezi yake kama kawaida, tunaendeleza maangamizi. Kwa hiyo nitachosema tu, Simba Sports Club ni timu nzuri, ni timu ambayo imejipanga na imetuonyesha matumaini ya pre-season, mtu kachukua 6 na tunaendeleza. Tunaangalia na hizo mechi nyingine za kirafiki, tukitafuta tukipata, tuna imani yani kabla kuja tarehe 3 ya Simba Day tutakuwa na magoli kama 30 ya pre-season, na tukija huku tunaanza tena ukurasa mpya.
Hivi hii Simba mpya ya msimu huu, ukiangalia wachezaji ambao wamesajiliwa, lakini pre-season kama hivyo wameshaanza kwa mbwembwe zote, unadhani kuna kitu gani ambacho viongozi walikidhamiria mpaka wakaleta wachezaji hawa bora wanaonekana ya kwamba wana quality kubwa ndani ya Afrika?
Tumechoka na maneno ya wapinzani, wanaongea sana, na ukiangalia bosi naye kakaa na tukana sana. Bosi akasema sio kweli. Mimi ni mtu mwenye pesa zangu, mimi ni mtu mwenye heshima yangu na nataka heshima na nataka furaha. Bosi akaingia front, akaingia kuleta vifaa kama hivyo, na ukiangalia bosi juzi alikuwepo kule. Na pia amempa zawadi ya bosi kwamba ulikuja ukatuona, tunakupa sita zetu hizi kama za kukusindikiza kwenda Dubai huko kwenda kula halwa. Kwa hiyo sasa bosi kaamua katumbukiza watu, na pia bosi ameamua kuipeleka ligi yetu juu. Mo Dewji alishai kusema nataka kuifanya Simba Sports Club to be the best team in Africa, top 5 pia iwepo. Kweli alifanya jambo hilo akadhamiria, ikaingia namba 5 Simba. Nowadays anataka Simba Sports Club iende nafasi ya kwanza. Yaani tumtoe yule National Al Ahly. Na hiyo inawezekana kwa programu hii, watoto wakishazoea ligi msimu huu msimu ujao.
Unadhani Simba inaweza kwenda kufanya kuwa ukubwa kama Al Ahly?
Kama tuliweza kumfunga Al Ahly, kwa nini tusiweze
Mwanzo umewekeza wachezaji wa fedha nyingi, lakini kama timu inaweza kumsajili mchezaji kwa bilioni 6, bilioni
sisi wachezaji wetu hatujachukua staff. Mzee kaenda fronti, kasajili, tumemchukua mchezaji tunamlipa pesa. Ndio maana akaamua ubaya ubwela kwamba ameamua kusajili wachezaji, sio kuchukua free agent. Free agent ni hao unaowaona sasa hivi hapa jirani. Wachezaji ma free agent, wachezaji wamechoka huko, ndo wanachukuliwa na kuja kustafia pale. Sisi hatutaki mambo hayo. Sisi tunachukua wachezaji watoto.
Lakini hata wachezaji wa Simba hao wakishaondoka Simba wanazungumza ukweli ya kwamba Simba timu ya kawaida sana. Tumesikia kauli ya Kennedy Juma aliyekuwa mchezaji wa Simba msimu uliomalizika, ambaye kwa sasa hivi anakitumikia kikosi cha Singida Black Stars. Kwa upande wake aliulizwa na waandishi wa habari kuhusiana na Simba, ukubwa wa Simba na hapo alipo sasa hivi, akasema kwamba Simba ni timu ya kawaida sana, jina tu ndio kubwa, lakini timu ya kawaida sana.
Kama alikuwa ni timu ya kawaida, si angevunja mkataba.
Anakwambia Simba ni sawasawa tu na Singida Big Stars.
Sikiliza, nisikilize basi. Huyo mchezaji ambaye alitoka alisema maneno hayo, ingekuwa ni Simba ni timu ya kawaida, angeomba kuvunja mkataba tangu kipindi amesajiliwa Simba akaiona haina mwelekeo. Lakini kakaa na akapata maisha, hiyo Simba imempa maisha, anaendesha magari, anajenga nyumba, ni Simba. Alafu kitu chengine nikupe tu mfano, mke unaweza kumzalisha watoto watatu, lakini ukiachana naye tu atakwambia yule mwanaume si hana maana, hana lolote, hana chochote, lakini umemzalisha watoto wao watatu. Kwa hiyo ni kawaida tu, mtu akiachwa lazima ataongelea mabaya. Lakini angekuwa mpaka sasa hivi ukampelekea maiki zile ungamwambia Simba ni timu gani, angekwambia ni timu nzuri na ni timu ambayo ni timu bora. Lakini yale ni maneno ya mkosaji. Yeye kishaenda huko Singida Black Star apambane kwao kule, aenda akapambana akatengeneze jina lake. Katufungisha mara ngapi wewe unaosema kama yeye Simba ni timu ya kawaida nini? Yes, ndio anatufanya timu ya kawaida. Kenda Zanzibar anatoa maboko, kenda pale wapi pale Morogoro Kasababisha mpaka tunafungwa pigwa chenga tukawa
Anakwambia Simba jina tu lakini hamna kitu. Wachezaji ni wa kawaida.
Ndo yeye mchezaji wa kawaida mmoja hapo ni yeye ameifanya mpaka Simba ikawa jina. Sasa ile jina tumeitoa sasa hivi tunakuja kwenye Simba ya watu kazi wakina Shamoh.
Mpaka kuna wachezaji wengine wamekimbia, hawataki kabisa kuchezea Simba. Israel Mwenda akakimbia. Lakini Lameck Lawi naye pia kakataa, mpaka sasa hivi yuko Coastal Union kang'ang'ania. Kwa hiyo Simba kweli inaonekana timu ya kawaida, wachezaji pia wanaikimbia.
Sasa Sasa nasema timu ya kawaida ni timu ambayo ukiangalia katika renki za Afrika ni timu namba 7. Sasa sijui kuna evidence gani kuniambia kwamba timu bora isiwe namba 7, yani timu isiwe, yani unasema timu sio bora afu iko namba 7. Alafu ndeni hapo hapo unasema timu sio bora kwenye mashindano ya kafu inaanza stage ya pili. Yani kwamba zile timu kubwa kwenye poti 1 unaona inaanza stage ya pili, alafu unasema tena simu hii ni timu ya kawaida. Hayo ni maneno kama ambaye mtu mlevi kaenda kapiga pombe ndo anakuja kuongea maneno kama haya. Lakini mtu mwenye akili zake hawezi kuongea kwamba Simba ni timu ya kawaida aliyakuwa iko namba 7 katika viwango ambayo hiyo timu inaonekana ni bingwa ni nzuri, hata katika hiyo namba 10 haipo. Na ukiangalia pia timu hiyo hiyo ukiangalia katika mashindano ya kafu ameanza namba 2, alafu leo hii unakuja kusema timu mbovu, timu mbaya au timu ya kawaida. Simba is the big brand, Simba is the big team my friend.
Ha?
Yeah.
Ubaya ubwile.
Ubaya ubwela bwana, unatuongelea kama mtu wa milimani huko. Ile inaitwa ubaya ubwela.
Sasa ndio maana yake nini hiyo?
Yani hapo kwamba ubaya umerudi.
Eh?
Maana yake ubaya umerudi.
Umerudi kwa nani?
Umerudi kwa nini? Kwa mpinzani wetu. Wewe uone kwamba alikuwa tunatukana tukana.
Hiyo nani? Nani Yanga au?
Sisi hatujazungumzia timu yote, lakini tu atajua.
Sasa umesema kwa mpinzani wenu, mpinzani wenu.
Ndio huyo sasa, kama ni Yanga, kama ni nani, nyuma mwiko watajua wenyewe. Lakini sisi tunatembeza dozi. Ni Al Ahly ni nani? Sisi tunatembeza dozi. Yaani ule ubaya tumuuzamiria kwamba ubaya umerudi, boss karudi, anatimiza ubaya wake. Na kama Simba imerudi, leo hii umeona kichapo cha goli 6 kwamba ule ubaya biriani linakuja, philosophy ya 1-2 inakuja. Kwa hiyo Simba ni timu kubwa sana.
Bwana Zinho, shukrani sana.
Wewe uone na nenepa na nawiri kushabikia Simba?
Unang'aa ndugu yangu.
Wewe uone hizi siku ngapi tu usajili tu akina Okejepha.
Lakini wewe bwana, wewe unang'aa kipindi cha usajili tu. Ligi ikianza unapauka.
Sasa kipindi kile ilikuwa ninang'aa kipindi cha usajili, sasa hivi sasa nimetoa stafu.
Kipindi ligi ikianza unapauka.
Ndio maana kama nimetoa stafu sasa hivi nang'aa na nazidi kunawiri, na kama unavyoniona hapa, oh, Lauzinho, umeona? Nazidi kung'aa kwa sababu Simba Sports Club nimeona vifaa. Ukiangalia na Okejepha, ukiangalia na Chasa Hoa, na Joshua Mutale, na Steven Mukwala, na nina Valentine Noma, nina Valentino Mashaka, nina Yusuf Kagoma, Omari Omari, Chemalon Fondo, Ukuta Eriko, huku mbavu wa kulia na Kelvin Kijiri au na Baba Esther Shomari Kapombe, Kibu Dennis mtoto wa Marekani, nyuma na Ayubu Lakred, Ali Salim Katoro. Sasa nina wasiwasi gani? Hussein Abel huku na Zimbwe Junior JR hapo katikati. Sasa nina mdogo Ladack Chasambi kule na Mohamed Karabaka Swale. Sasa hapo utafuta nini?
Moto utawaka.
Unatafuta nini? Usinenepe mimi, sitafute mandazi ya sukari.
Shukrani Zinho.
Asante sana.